Ukiangalia hali ngumu ya maisha yanasababishia watu wengi kushikwa na tamaa kufanya vitendo vya uhalifu kutokana na hali imekuwa ngumu ya kimaisha, kwa sababu ukiangalia kazi kipindi kilichopita kulikuwa na mfumo ambao kazi zilikuwa ziko nyingi. Kwa mfano mimi ni fundi wa masuala nahusika na masuala ya umeme, lakini inamgharimu mtu wakati mwingine kuja tu kukaa kwa sababu hali imezidi kuwa ngumu, kazi hakuna. Kwa hiyo ukiangalia huna sehemu yoyote ya kuweza kupata kipato, huenda labda kuna wazazi wanakutegemea kwamba labda upate kitu na wao watumie kitu kidogo, lakini unajikuta kwamba kwa wakati huo huna kitu chochote. Kwa hiyo familia inakutegemea, watoto nyumbani wanakutegemea. Kwa hiyo kwa ujumla, ndugu mwandishi, ni kwamba hali ya kiuchumi imezidi kuwa ngumu, lakini tunamshukuru mama yetu, rais wetu Samia Suluhu Hassan kwamba pamoja na kwamba hali imezidi kuwa ngumu, lakini yapo mambo ambayo ameyafanya tumeyaona. Kwa mfano, kwa kujengewa madarasa, amejenga madarasa tumeyaona. Ni kwamba ni kitu mojawapo ambacho kimefanyika, kimezidi kidogo kuonekana kwa macho yetu, lakini bado hali ya kiuchumi ni ngumu. Tukizingatia kwa swala la masuala ya mikopo, masuala ya mikopo yanalenga sana mtu uwe una kitu cha kuonyesha, labda kama nyumba au una biashara tayari, kwamba uwe una biashara alafu uwe una nyumba ndio unaweza ikakudhamini na ukachukua mkopo, lakini kama hivyo vitu huna, huwezi ukapewa mkopo. Sasa serikali wangejaribu kutengeneza mfumo mwingine, kwa sababu kwa mfano tumesajiliwa, tuna vitambulisho vya utaifa. Kwa hiyo kitambulisho cha utaifa kama mtu kina uwezo wa kukudhamini, ingekudhamini na ukaweza kukopeshwa kutokana na namna wewe unavyojituma. Kwa sababu bila hivyo ukisema kuweka nyumba kwa kijana kama mimi, wakati mwingine unaweza ukashangaa nyumba huna. Kwa hiyo kitu cha kuweza kukuthamini na kuweza kupewa mkopo kama huo ili uendelee kujikimu kimaisha inakuwa ni jambo gumu. Ule mfuko wa jimbo au mfuko wa vijana. Mfuko wa vijana ni jambo ambalo linaongelewa, si tunaliona tu kwenye TV au wakati mwingine kwenye maandishi, lakini ili jambo mimi naona kama ni jambo ambalo halina uhalisia, kwa sababu kama lingekuwa na uhalisia serikali wangelifanyia upanuzi, tuweze kuambiwa kwamba tuanzie wapi na tumalizie wapi kwa ajili ya kupata hiyo fedha iweze kutusaidia katika maisha ya kiuchumi.
Ya 2022 mikopo ilikuwa inatolewa kwa wao tu kujidhamini na vijana kuwa na kitambulisho cha mpiga kura au cha utaifa, kwa maana ya kuangalia umri, kwa sababu vijana wanaokopeshwa ni kuanzia miaka 15 hadi miaka 35, na in fact ni miaka 18 hadi 35. Lakini ikitokea kuna kijana ambaye ameingia katika majukumu, pengine labda amepata mtoto au ana familia na bado hajafikia umri wa miaka 18, bado anaweza akakopesheka. Lakini tunaangalia umri kuanzia miaka 18 hadi 35. 15 ikitokea sasa kama hivyo nilivyokwisha kueleza. Kwa hiyo wanapokuwa katika umoja huo, basi wanakuja hapa. Wanachotakiwa kuwa nacho, lazima wawe na katiba. Katiba ambayo inaonyesha kweli wao ni umoja na kanuni zao wameweka mle, na itaeleza taratibu zote za kikundi zinavyoendeshwa. Na kingine wanatakiwa sasa wawe na barua ya utambulisho kutoka kwa mtendaji, akiwatambulisha kweli kweli hawa ni watu wametoka katika kijiji fulani, kitongoji fulani, na wanajishughulisha na shughuli fulani, basi ili tuweze kuwatambua kweli wanatoka kwenye eneo husika wanalolisema. Kingine ambacho wanatakiwa kuwa nacho ni barua ya kuomba usajili ambayo itaambatana na muhtasari ambao ni makubaliano yao kwamba kweli sisi tumenuia kuwa kikundi na tunahitaji kusajiliwa ili kwamba tuweze kukopesheka. Kwa kisha kuwa na vitu hivyo, sisi tunawapokea. Sasa Hapo awali walikuwa hawahitaji zaidi kuwa na kitambulisho cha utaifa, lakini kwa sasa mfumo umebadilika, na huu mfumo umebadilika kutokana na changamoto nyingi ambazo zilikuwa zinakabili utoaji wa mikopo, kwamba watu ilikuwa ni kwamba mtu alikuwa anaweza kukopa hapa halmashauri ya Lushoto, akaenda akakopa halmashauri ya Simanjiro au akaenda akakopa Ilala. Kwa hiyo unakuta kwamba mtu mmoja amekopa zaidi ya mara moja kwenye halmashauri tofauti. Lakini kwa kuwa na kitambulisho cha utaifa, utakapoingizwa zile namba, kama uliwahi kukopa Lushoto, basi ukienda Simanjiro wanagundua wewe uliwahi kukopa, kwa hiyo huwezi kukopa tena mpaka labda ule mkopo huo umekwisha, basi unaweza ukaonekana kwamba kule ulikopa na ushatoka, basi umehamia huku, unaweza kukopesheka. Kwa hiyo kwa hali kama hiyo, lazima sasa wawe na kitambulisho cha utaifa. Wakishakamilisha hayo mambo, tunawapa fomu ya maombi ya mkopo na andiko la mradi wanaandika. Ni vitu ambavyo vinawezekana kwa sababu tumewarahisishia kwamba andiko la mradi, watu wengine ukimwambia andiko la mradi anafikiri labda ni kitu kikubwa, anaweza akakata tamaa, lakini tumejaribu kuainisha ni vitu gani atuandikie pale tuweze kujua kwamba mradi wake uko vipi na unakabiliwa na changamoto zipi na kwa namna gani wanaweza wanausimamia ule mradi. Kwa hiyo wakishakuwa na hivyo vitu tunawaingiza kwenye mfumo.